Tunakushukuru mwenyekiti wa mkoa wa Dodoma, mwenyeji wetu, na kwa niaba ya wenyeviti wote na kwa ahadi kubwa mlioiweka ya kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda kwa kishindo. Piga makofi kwa wenyeviti wote wa Chama cha Mapinduzi mikoa yote ya Tanzania. Ndugu mwenyekiti, baada ya salamu za mwenyekiti wa mkoa wa Dodoma, kwa heshima kubwa na kwa ridhaa yako, naomba nimkaribishe naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Bara, ndugu John Vianney Mongella, aweze kutoa maelezo mafupi ya hafla hii na baadaye aweze kukukaribisha. Comrade Mongella, karibu sana.
Samia ni wetu sote, tunatamba naye.
CCM oye! Samia, Samia, kazi na utu. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mgombea mwenza na mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, wajumbe wa kamati kuu, na naomba kwa nafasi ya kipekee nitambue uwepo wa makamu mwenyekiti wetu mzee wetu Stephen Masato Wasira, viongozi waandamizi wote, wanachama na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wenzangu wa Secretariat ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa, ninapenda kuwakaribisha wote hapa Dodoma kwa ajili ya kukuunga mkono wewe kwa siku hii ya kihistoria ya kuchukua fomu kama mgombea wa chama chetu ukiambatana na mgombea mwenza. Kama tunavyofahamu, kwa kuzingatia katiba ya nchi yetu, mwaka huu wa 2025 tunakabiliwa na uchaguzi mkuu wa kumchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge na madiwani. Aidha, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi tayari imeshatangaza ratiba ya uchaguzi huo ambao utafanyika tarehe 29 Oktoba 2025. Kwa kuzingatia ibara ya 5 kifungu cha kwanza cha katiba ya chama chetu, lengo la kwanza kabisa la CCM ni kushinda katika uchaguzi wa serikali kuu na serikali za mitaa Tanzania bara na Zanzibar, ili kuunda na kushika serikali kuu na serikali za mitaa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upande mmoja na Zanzibar kwa upande wa pili. Hivyo basi, ili kufanikisha utekelezaji wa lengo hilo na kwa kutambua kuwa ushindi wa CCM sio tu unahitaji maandalizi bali pia mipango imara na mikakati thabiti, CCM imejidhatiti na kujiandaa vizuri kimuundo, kiuongozi, kimkakati ili kushinda kwa kishindo katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu kwa nafasi ya urais, ubunge, udiwani na kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nafasi ya urais, uwakilishi na udiwani kwa upande wa Zanzibar. Mheshimiwa Rais ambaye pia ndio mgombea wetu, maandalizi ya ushindi wa chama chetu kwa uchaguzi wa mwaka 2025 yameshakamilika, na kama unavyojua kupitia mkutano mkuu uliofanyika tarehe 18 mpaka 19 Januari mwaka huu. Mkutano huo ulitekeleza mambo makuu matatu. La kwanza, ulikuchagua wewe mwenyekiti wetu wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Pili, Ulipokea na kuthibitisha jina la Balozi Daktari Emmanuel John Nchimbi kuwa mgombea mwenza katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Tatu, ulimthibitisha Dr. Hussein Ali Mwinyi, makamu mwenyekiti wa CCM na rais wa Zanzibar, kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi wa kiti cha rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kimsingi, kazi hizo tatu zilitekelezwa kwa kuzingatia katiba ya chama chetu bila kukiuka ibara wala kanuni yoyote ile ya CCM. CCM oye! Baada ya kukamilisha mchakato wa uteuzi wa wagombea urais ndani ya chama, hatua zimefuata za mchakato wa uteuzi wa wagombea ubunge, uwakilishi na udiwani ulioanza tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka huu na unatarajiwa kukamilika tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka huu, ambapo chama kitatangaza wagombea wake wa nafasi hizo katika ngazi ya jimbo, kata na wadi. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wetu wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na mgombea mwenza, kama nilivyoeleza hapo juu, sehemu ya pili ya maandalizi ya ushindi wa chama chetu katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu imejikita katika eneo la kisheria ambalo limesimamiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Kwa muktadha huo, shughuli hii iliyotukutanisha hapa leo ndiyo mwanzo wa safari ya ushindi wa CCM katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwa maneno mengine, wana CCM tunasema kuanzia leo hakuna kulala mpaka kieleweke, na tunamaanisha hilo. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na mgombea wetu wa nafasi ya urais pamoja na mgombea mwenza, nikihitimisha kwa heshima na taadhima, naomba sasa uniruhusu nimkaribishe makamu mwenyekiti wa chama chetu, mzee wetu Mheshimiwa Stephen Masato Wasira, ili aweze kukaribia hapa atoe salamu na baadaye akukaribishe ili tuweze kukusikiliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Samia, Samia, Oktoba, Oktoba.
Tunatiki, tunatiki.
Bendera juu,